Katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana mbele za Mungu aliye mtakatifu. Kwanza kumshukuru Mungu kwa neema yake ya kuwa kama tulivyo na jioni ya leo ambayo ametupa neema ya kuwepo katika nyumba yake. Lakini ninawakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana jioni hii ya leo. Tena Mungu anatupa nafasi kushiriki pamoja katika ibada hii ya jioni, ibada ya masifu ya jioni, ibada ya evening glory, ibada maalum sana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini pia tuwapigie makofi mafundi mitambo leo kwa mara ya kwanza tangu wiki imeanza, nasikia vyombo viko vizuri. Hebu tuwapigie tena makofi mengi kabisa, na waache hapo hapo hiyo microphone. Hakuna sababu ya kurekebisha kingine tena hapo. Haleluya. Msilete uchokozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu jioni ya leo. Lakini pia nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake ambao pia wanaratibu maombi hapa. Lakini pia mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo, mtumishi wa Bwana ambaye amefanyika baraka sana kwetu katika ibada ya asubuhi, amesema na mioyo yetu, na mchungaji ataendelea. Nimemuomba sana, ratiba yake ni ngumu, lakini nikamuomba mno. Somo lake limekuwa la baraka na impact kubwa dunia nzima, na nikamuomba sana ili aweze kuendelea kuwa pamoja nasi tena Jumatatu asubuhi. Tungempigia Bwana makofi mengi, na ataendelea sana kufundisha juu ya kuwa mwana wa kifalme, namna ambavyo mindset yako inapo change unatembea kama mwana wa mfalme. Kwa hiyo mchungaji, Mungu akubariki kwa kazi hii kubwa na ukubali. Unajua ratiba yake ni ngumu sana, kama ambavyo ratiba yangu pia ni ngumu, lakini ninaona ametuheshimu sana na ametuheshimisha mno, na Mungu akubariki sana mchungaji. Tumpigie tena Bwana makofi ya shangwe, na acha nimshukuru kwa niaba yenu jamani. Oh, watu wangemshangilia tena Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Asante kwa kupenda na kwa kutukubali kukaa pamoja nasi. Ni heshima sana. Jioni ya leo naomba kutangaza matangazo machache. Kwanza ni pale nje pana nafasi ya wale ambao wanachangia kwa nadhiri zile ambazo wameweka kwa ajili ya jengo letu la Sunday School hapo nyuma tunalojenga, na kuna watu ambao waliweka nadhiri pale, unaweza ukalipa na utaandikiwa risiti pale kwenye mlango wa kanisa. Lakini pia kama haujaweza kupata nafasi ya kuandika na kuweka nadhiri, bado nafasi ipo. Ukipita pale unaweza ukachukua nakala za karatasi na ukaweza kuweka nadhiri. Nadhiri zetu zinaanzia shilingi 350,000 mpaka shilingi 50,000. Kwa hiyo ninaamini unaweza kuweka nadhiri kwa ajili ya jengo letu la Sunday School, na Mungu akubariki. Lakini pia tutashirikiana kwa karibu sana ile tarehe 14 tunapohitimisha, tutapata nafasi pia ya wazee wa kanisa kutumia fursa hiyo ya kipekee kuweza kuwashirikisha watu wale ambao tutashirikiana nao hapa na kuweza kuweka nadhiri zetu. Lakini pia nitangaze juu ya ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya maombi na maombezi siku ya Jumapili. Tafadhali na kuomba sana uhakikishe kwamba unashiriki pamoja nasi. Somo ambalo nitafundisha leo nitaendelea kulimalizia siku hiyo ya Jumapili. Tafadhali, ibada ni moja tu inayoanza saa 1 kamili mpaka saa 5:30, na ni ibada ambayo pia tunapata nafasi ya kutoa sadaka ya fungu la 10, na ni Jumapili ya mwisho ya kusifu na kuabudu katika mwaka huu, kwa maana ya kwamba mwezi huu wa 12 ni Jumapili ya 12 na ya mwisho kwa mwaka huu. Ninakuomba sana tafadhali uwakaribishe wengine, lakini wewe mwenyewe uhakikishe kwamba umekuwepo, na somo hili nalofundisha hapa nitaendelea kulifundisha hiyo siku ya Jumapili. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya mafundi ya kuinsert vitu vyetu vya tehama na vifaa vyetu vya tehama hapa ndani.
Naendelea kutumia fursa hii kuwakumbusha watu wote duniani ambao walipledge au waliweka nadhiri kwa ajili ya maboresho ya TEHAMA kufanya hivyo, kwa sababu tunakamilisha sasa mambo kadha wa kadha, pamoja na vitu hivi kufungwa na mambo mengine yanayohusiana na TEHAMA kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo kama kuna watu ambao hawajatimiza nadhiri zao, naomba sana wale walioweka nadhiri wakati ule wa mambo ya TEHAMA, tafadhali unapoisikia sauti hii uhakikishe umetimiza nadhiri yako, na Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane tena haleluya. Oh, nawakaribisha wote katika darasa la jioni hii ya leo. Good evening class. Okay, you are welcome. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Luka. Tunataka kuendelea na safari yetu from past to peace, from past to peace. Kitabu cha Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Na neno la Mungu linasema hivi: Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye Yesu mwenyewe alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Yesu akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano alimle chomboni. Hata Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simeon, tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu, mvue samaki. Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simeon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washiriki wa Simeon. Yesu akamwambia Simeon, usiogope. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakamfuata. Tafadhali soma pamoja nami tena kitabu cha Mathayo ule mlango wa 16. Mathayo mlango wa 16. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 na wa 19. Mathayo mlango wa 18, mlango wa 16, I'm sorry. Mathayo 16, 18, 19. Neno la Mungu linasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Na sasa andiko langu la mwisho ni kitabu cha Yohana ule mlango wa 21. Kitabu cha Yohana mlango wa 21, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 17. Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yohana 21 1 mpaka 17. Neno la Mungu lasema hivi: Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simon Petro aliwaambia, alio introduce mada hapa ni Simon Petro, sikia sawa sawa. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Simon Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wanafunzi wengine wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila ule usiku hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi. Akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi. Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, alijifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata ridhaa 200, yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife alikupasuka. Yesu akamwambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe, wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kwamba najua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon Petro wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua ya kuwa na wewe umetambua ya kwamba ninakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Amen. Na tutulie tuombe. Jehova Mungu wa Ibrahim, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani kama ulivyonena kwa kinywa cha nabii Yeremia ya kuwa unatuwazia mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kutupa mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Saa imefika ulitukuze jina lako katikati yetu, seme na ulimwengu waziwazi. E Bwana, tazama dunia nzima inasikia kutoka kwako, na e Mungu wa rehema ukahudumia watu wako. Sema na mioyo yetu Mfalme, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema tukusikie Mfalme, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Bwana asifiwe tena. Haleluya! Mabibi na mabwana, leo ni siku yetu ya 25 katika mfululizo wetu wa maombi ya kufunga, na tunategemea kuhitimisha maombi haya ifikapo tarehe 14 Disemba, ni siku ya Ijumaa, kwa sakramenti ya meza ya Bwana na wachungaji kadha wa kadha kutoka katika diocese yetu ambao tutashirikiana nao siku hiyo ya tarehe 14. Kwa hiyo tunaendelea vyema na tunamshukuru Mungu. Na leo ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 2018, ni siku ya mwisho ya mwezi huu, na Mungu akipenda kesho ni tarehe 1, na tunamshukuru Mungu kila siku anatuvusha, na katika mwaka huu tumevuka na kichwa hiki kinachosema kuomba na kufikiri, kuomba na kufikiri, kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na tumekuwa na kichwa kinachotuongoza, lakini katika neno kuu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Mabibi na mabwana, tumeangalia kichwa kidogo katika juma hili juu ya mawazo ya kitheolojia tunayosema from past to peace, from past to peace, safari ya kuwa wewe. Na tunaangalia juu ya neno lile ambalo kila mara tunasema become a better you, become a better you. Tumeangalia juu ya mavazi matatu ya Yusufu, mavazi manne ya Yusufu, mavazi matatu ya Elisha, na leo tunazungumza juu ya mavazi matatu ya Simeon Petro. Mavazi matatu ya Simeon Petro, au muonekano wa mara tatu, au life changing, namna ambavyo tunazungumza katika mambo ya kitheolojia yanayohusiana na life changing process, life changing process, na namna ya kubadilisha mtazamo wako, how to change your thinking, the way of thinking, namna gani unaweza ukabadilisha mtazamo wako wa kufikiri, na juu ya mental liberation au ukombozi wa kifikra na kubadilisha mtazamo wa mawazo wa kimaisha. Na unapobadilisha mtazamo wa namna ya kuwaza, unabadilisha maisha yako na unabadilisha pia muonekano wa ndani na wa nje. Swala unaonekana ulivyo kulingana na capacity ya thinking ulionayo na majibu yako yalivyo na hali ya maisha unayokutana nayo ni kwa sababu ya namna ambavyo unafikiri. Kadiri unavyobadilisha mtazamo wa kifikra ni kadiri unavyobadilisha maisha yako. Unfortunately, kanisa linaenda sana kwenye maombi ya deliverance, na naamini akishapakwa mafuta ya alizeti, mafuta ya kitimoto, ya mzeituni na hata pengine mafuta ya maiti, bila shaka kama yanapatikana kirahisi, ukiweza kupakwa, unafikiri kwamba ukirudi nyumbani utakuta changes na kila kitu kitabadilika. No, unaweza ukaenda kwenye maombi kwa muda mrefu na kufanyiwa deliverance sana kwa muda mrefu, na kupakwa mafuta sana kwa muda mrefu na kubatizwa ubatizo hata wa bendera, hata ubatizo wa moto, hata ubatizo wa namna yoyote ile, lakini kama the capacity of thinking yako, namna ambavyo unafikiri, haukubadilisha mtazamo wa kufikiri, maisha yako yatakuwa pale pale, kiroho chako kitakuwa pale pale, na wakati mwingine unaweza ukafa kabisa, kwa sababu utaona umefanya maombi ya muda mrefu, pengine ya kufunga, umewekewa mikono na watumishi wenye mafuta mengi, unaoamini kwamba wakiniwekea mikono tu mambo yangu yote yanaisha, lakini kiukweli sio kuwekewa tu mikono peke yake, ni lazima kufikiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lakini ni lazima uanze safari binafsi, ufanye maamuzi binafsi yenye safari yenye tiketi iliyoandikwa from past to peace. Uwe na safari iliyoandikwa na kwenye tiketi yako ya safari ya maisha yako, na kwenye process ambayo tunasema life changing process. Nilishazungumza, sina haja ya kurudia. Niko hapa na niko hapa, na ndio maana ya kuanzisha ibada ya asubuhi na jioni, the School of Healing. Neno nia yake ni moja tu, to change mindset, kubadilisha mindset, mtazamo wa maisha ya watu. Hiyo ndio kazi nilionayo. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu amenipaka mafuta kwa sasa. Ikibadilika nitakwambia sasa imebadilika. Lakini kwa sasa ni mindset changing. Lazima mindset yako ibadilishwe. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Na hapa tunazungumza juu ya life changing process. Maisha hayabadilishi siku moja. Behavior ya mtu haibadilishi siku moja. Hata Waswahili wazuri wanasema tabia ni ngozi. Kwa hiyo hauwezi kubadilisha kwa mara moja, lakini kuna process za kubadilisha. Jana tumeangalia juu ya mavazi manne ya Yusufu juzi. Jana tumeangalia mavazi matatu ya Elisha, na leo tunaangalia juu ya mavazi matatu ya Petro au muonekano. Na nikasema mavazi ni ule muonekano ambao wakati mwingine unakuwekea mipaka, unaweka limitation kwenye maisha yako kulingana na mtazamo unaoonekana nao, ni kwa kiwango kile ambacho unafikiri. Ukishaanza kubadilisha mtazamo na namna ya kufikiri, uwe na hakika maisha yako yatabadilika. Hakuna mzimu wala pepo litakalozuia maisha ya mtu ambaye ameanza kufikiri vinginevyo. Oh, ungempigia tena Yesu makofi, haleluya. Mabibi na bwana, mavazi matatu ambayo tumeyasoma katika injili hizi ambazo nimesoma, Luka, Mathayo pamoja na Yohana, ni mavazi matatu ya Simon Petro. Na vazi la kwanza lilikuwa ni vazi la uvuvi wa samaki au vazi la mvuvi wa samaki. Alivaa vazi la kwanza la uvuvi wa samaki kwenye maisha yake. Historia ya Petro, aliitwa mvuvi na aliitwa Simeon, na alikuwa na safari kutoka Simeon mpaka kuwa Petro. Na ndiyo maana nimesema hatuzaliwi tukiwa tumekamilika. Hatumalizi university tukiwa tumekamilika. Hatumalizi shule na baada ya kumaliza shule tukawa tumemaliza. Mchungaji Kalipi, hatumalizi university ya theolojia kama wachungaji na ufikiri ya kwamba tumekamilisha ile kazi ya kichungaji ndani yetu. Kuna kazi ya kufanya baada ya hapo. Hata kuwekwa wakfu kuwa padri au kubadilishwa kuwa sister kuwa mtawa au kuwekwa wakfu kuwa askofu, ibada ile moja peke yake haitoshi kukubadilisha kuwa askofu. Ni lazima ufike mahali ukubali kuwa askofu. Ni lazima ufike mahali ukubali kuwa mchungaji. Ni lazima ufike mahali ukubali kuwa padri. Kwa sababu kama hujakubali kuwa padri, sitakuona kwa nje wewe ni padri, baba paroko. Tunajua mapadri hawaowi. Lakini kwa vile wewe haujataka kuwa padri, una vimada Tegeta, Manzese na Magomeni. Halo? Ndiyo. Ni lazima, tunasema life changing process. Yesu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Na Mungu akambariki akampaka mafuta. Hata yeye mwenyewe akasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, nimepakwa mafuta kuwahubiria maskini habari njema, na kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao na habari ya msamaha wa dhambi na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Lakini kwenye Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 20, bila shaka Biblia inasema ndipo Yesu akasema, kwa ajili hiyo najiweka wakfu mwenyewe ili hawa watakaswe katika ile kweli. Mimi nilikuwa totally confused na maneno haya. Leo siongei na wachungaji wala mapadri, lakini namna gani ambavyo alikubali wito, amewekewa mikono na Mungu, lakini alipofika duniani mwenyewe saa chache kabla ya kwenda Gethsemane, kabla ya kwenda kukabiliana na mauti ya msalaba, akasema na kwa ajili hiyo najiweka wakfu mwenyewe. Ni lazima kujiweka wakfu mwenyewe, na utumishi uliojaa mafuta ni mtu yule ambaye ameamua kujiweka wakfu mwenyewe. Na matokeo ya kanisa leo ni kwa sababu Yesu alifika mahali akasema, yes, I'm going to be a better me. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mchapie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo vazi la kwanza la Petro ni vazi la uvuvi wa samaki. Na hili vazi la uvuvi wa samaki kabisa kabisa lilikuwa linanuka shombo masaa 24. Mahali pa kumpata Petro ni kwenye hilo ziwa la Tiberia, kwenye ziwa la Genesareti, ambako Yesu alienda kwenye hilo ziwa la Genesareti. Wanakijiji wa kijijini kwake wakija mjini, mama yake anawaambia, naomba mnisaidie kumsalimia mwanangu anaitwa Simeon. Mama, tutampata wapi? Kwenye ziwa la Genesareti ndiko anakopatikana. Na maisha yake yote alikuwa kwenye hilo ziwa la Genesareti. Watu wakimtafuta mjini wakimkosa, sema mfuateni pwani, nendeni feri ya Genesareti, mtamkuta pengine saizi wavuvi wanakuja na samaki. Alikuwa mvuvi maarufu, alikaa hapo na shombo la samaki, alikuwa anaenda kuvua, ameestablish kampuni yake, amekaa hapo kwenye nyavu za samaki kwa muda mrefu. Biblia inasema Yesu akaja duniani, ana mawazo anayomwazia mtu mmoja anayeitwa Simeon. Na Biblia inasema akaenda kwenye ziwa la Genesareti. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu mwenye uwezo wa kujua na kuelewa, na ni mwinjilisti na mhubiri. Akasema pengine nikaandae mkutano wa injili, na ili tuwe na eye contact, pana vyombo vingi pale, ila nitaazima cha kwake ili angalau tuwe na mahusiano ya karibu. Biblia inasema alipofika pwani akamwambia, tafadhali Simon, naweza kutumia chombo chako? Vilikuwepo vingi, lakini ni tekniki ya uinjilisti, namna ya kumvua mtu, evangelism strategic plan, namna gani ya kupeleka injili, njia mbadala za kupeleka injili, mikakati ya kupeleka injili kwa walengwa. Na Yesu kama mwinjilisti akaanza kuhubiri pale, tangu Musa, tangu Ibrahim mpaka Israeli, ahadi za Mungu juu ya taifa la Israeli. Na Simeon ni Mwisraeli, wala hakuhangaika, amefulia, amevua samaki, hajapata samaki, anatakiwa kulipa kodi kwenye kampuni yake, hana hakika ya kwamba atalipaje kodi, anadaiwa mishahara lukuki ya wafanyakazi. Nyumbani huko mke wake amemnunia, hakuna chakula, kuna matatizo kibao. Amekaa hapo pwani. Yesu anahubiri habari za ufalme wa mbingu, nendeni mbinguni kuzuri, kuna mbingu, kuna mbingu, kuna Mungu, kuna Ibrahim. Ibrahimu yuko kwenye kifua sijui cha Mungu mbinguni, sijui kuna kiti cha enzi. Kahubiri mahubiri yote. Simeon hajaelewa tangu mwanzo mpaka mwisho wa mahubiri. Punga mkono wako pamoja nami. Na mimi nataka kusema hivi kama mchungaji na kama mwalimu, ya kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukakutana na maisha ya watu kama hauzungumzii uhalisia wa maisha yao. Tumechoshwa, mchungaji Kalipi, na kuzungumza juu ya mileage za Yerusalemu mpaka Kapernaumu. Sidhani kama washirika hao wanataka hizo mileage. Hawa wana maswali ambayo wanahitaji majibu ya maisha yao na Yesu wa sasa. Oh, hayo makofi hayatoshi. Mchungaji Yohana Marko, mwalimu wangu wa theology, Aliniambia tumechoka Yesu wa Nazareti, tunamtaka Yesu wa pale tulipo, tumuone pale pale akitusemea na akitujibia maswali. Lakini habari za Yesu wa Palestina aliyeishi miaka hiyo ambaye hatumuoni akiishi kwetu, tunamtaka Yesu mubashara. Haleluya. Tukisema anapona tumuone watu wanapona. Tukisema ni mfariji tuone watu wanafarijiwa. Tukisema anabariki tuone watu wakibarikiwa. Tukisema anainua tuone watu wakiinuliwa. Tukisema ni mwalimu tuone watu wakielewa somo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele. Haleluya. Hatutaki kudiskasi sana juu ya Roho Mtakatifu ya siku 40 za kule Palestina, Jerusalem na chumba cha gorofani. Tunataka tumuone Roho Mtakatifu leo akiwabariki watu, akiwahuisha watu, akiponya majeraha yao, akibadilisha mindset za watu. Kama Roho Mtakatifu alishuka siku 40 pale pale siku ya Pentekoste baada ya siku 50 na akashuka pale Jerusalem na watu wakabadilishwa mindset zao akiwamo Petro. Kwa nini siku 40 zisibadilishe mindset ya watu wanaokaa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, Marekani na dunia nzima pale ambako sauti inafika? Kama kuna watu wanaosema from past to peace, wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akahubiri, akahubiri mpaka akanywa na maji. Najua na mimi nilikuwaga mwinjilisti wa mhubiri wa mikutano. Sasa ukihubiri alafu ukishangaa watu hawaokoki. Alafu kuna wengine hata ukiwa unahubiri unamwangalia pale kwenye mkutano ana macho macho kama ya bangi bangi hivi, amepita tu mshikaji amekaa pale na unatamani akuelewe sawa sawa, aokoke. Na unahubiri unamaliza, unawaita watu mbele, unaangalia pale unakuta yule ambaye nilikuwa namlenga tangu naanza mahubiri haja nielewa. Hivi ushawahi kuona kwenye wakati mwingine kanisa unahubiri sasa unasema sema wapone? Yaani kwa maana nyingine anajua hili linamlenga wa jirani yake, anakaga benchi namba 5. Halafu hawaponi. Sasa Yesu amehubiri namna hiyo, anamsubiri Petro ambaye ndiye amekuja pale purposely kwa ajili ya Simeon. Halafu anashangaa anaendelea kukunguta nyavu tu. Ameita watu waokoke ajaje. Sasa mimi nilipokuwa mwinjilisti nilikuwa nikipiga mkutano wa injili, alafu nikimaliza na waita watu mbele, hawaji, nitawatwanga mkwara mpaka wataokoka wenyewe. Nilikuwa na mkwara kuliko yani nilikuwa napiga mkwara. My God, my Lord. Imamu wa msikiti ana afadhali. Usipoamka kitanda hicho ulicholala ndicho utakachokoshewa. Utaendelea kulala pale. Hiyo shuka ndio sanda yako. Sasa unajifanya umeshiba, kabla hatujakuzika tunakamua utumbo wote. Wewe utaamka tu. Sasa mimi nilikuwa na mkwara kuliko imamu wa msikiti. Namuona Bwana akiniambia baada ya kutoka hapa haijulikani itakachotokea. Inaweza ikatokea ajali, unaweza ukajikuta huko mochwari. Okoka sasa hivi kabla jua halijazama, kabla mhubiri hajaondoa maiki, hakikisha ninaonyeshwa Mungu anakupa upendeleo. Nina wewe, ninakusubiri sasa. Zipo dakika 2 namsubiri, na huku unapiga chabu, anakuja aje. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Simon Petro amevaa vazi lake, ananuka shombo la samaki full. Na Yesu anaangalia namna hii, Simon Petro ajigusi. Lakini Yesu alikuwa ni mwinjilisti na mhubiri wa ajabu na mchungaji wa pekee sana. Siwezi kumfananisha leo. Unajua kilichotokea? Akamwambia Simon Petro, nenda mpaka kilindini ukavue samaki. Anasema sasa hapa ina apply kitu kinachoitwa religious economy. Yes, religious economy. Kwanza watu wapate kitu kwanza, wawe na hakika ya kitu mkononi. Anambia peleka chombo mpaka kilindini mwa bahari. Akamwambia Bwana, sisi hatuvuagi samaki mchana, mara nyingi samaki zinavuliwa usiku. Actually ni utamaduni wa wavuvi, lakini pia ni sheria ya asili, samaki zinapatikana usiku.
na hazipatikani mchana. Lakini Simon Petro akamwambia, kwa neno lako tutakwenda, kwa sababu tu ni mchungaji umesema tutaenda. Alafu walipokwenda wakapata samaki. Hapo hapo alipoona samaki tu akajiongoza sala ya toba mwenyewe. Bwana, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Wewe tangu nimehubiri mpaka nimemaliza mkutano wa Injili, na chombo chako ndio kilikuwa jukwaa la mkutano, wengine wameokoka, wewe ulikuwa wapi? Akajiongoza sala ya toba mwenyewe. Na mimi nawaambiaga siku zote, mtu anayeokoka kwa kujitambua, huyo atakaa milele daima. Lakini haya mambo ya kuambiwa ya mkwara kama mchungaji Kimaro wakati huo nikiwa mwinjilisti, njoo upesi, huwezi kujua utapata ajali ya bodaboda. Hiyo inatokea tokea tu, unakuja kivyako vyako, mara funga macho, watu wote wafunge macho, njoo hapa mbele, usiangalie mtu, fungeni macho, kazaneni. Hayo mambo sio. Kwa Yesu ni kuzuri, ukitaka njoo mbashara kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Biblia inasema huyo Simeon Petro alipopata samaki akajiongoza sala ya toba na akaokoka. Na mimi kama ningekuwa mtheolojia na present mada leo mbele ya theolojia wengi, ningesema kanisa na msingi wa kanisa ambako Yesu mwenyewe kama muasisi wa kanisa, kanisa limejengwa juu ya msingi wa religious economy, juu ya injili yenye majibu ya maswali ya maisha ya watu physical. Punga mkono wako pamoja nami. Ya kwenda mbinguni ipo, mbinguni tutakwenda kwa kweli, ila kwa wakati. Ukifika wakati wa kwenda tutakwenda. Lakini swala la religious economy, mtu kuwa na majibu ya mentality ya maisha ya kawaida inahitajika sana hapa duniani, sababu we need a lot, na tunahitaji majibu kwa vile tuna maswali mengi. Biblia inayosoma inaniambia baada ya hapo Simeon Petro akatoka kule baharini akaenda, ameshaokoka, ameshajiongoza sala ya toba, na Yesu kama mchungaji ameshamtangazia msamaha wa dhambi. Alipofika pwani, life changing process, akamwambia Bwana, vyombo na boti na samaki ambazo amezitaabikia sana akaziacha pale pale pembeni ya bahari. Hakuuza, hakupiga mnada, hakwenda kuaga watu wa nyumbani kwake. Akaamua kuvua vazi la kwanza la uvuvi wa samaki, muonekano wa kwanza. Nazungumza juu ya life changing process, how to become a better you from past to peace. Hiyo ndio hoja ya kitheolojia hapa ambayo inazungumza hapa, from past to peace, how to become a better you, lakini pia namna gani ambavyo Mungu anabadilisha mtazamo wa maisha yako. Na Biblia inasema akavua yale mavazi ya kivuvi, akamwambia Bwana. Na Yesu mwenyewe alipomwona Simeon ameegesha mtumbwi wake, boti yake pale pembeni, na alipoegesha boti pembeni na samaki, bila kuhangaika tena na samaki, kile kiherehere cha samaki kikaisha. Yesu akamwambia, usiogope Simeon, tangu sasa life changing process, hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa ukivua watu. Akapanda kiwango fulani cha kiutumishi na cha kimaisha na life changing, the way of thinking. Alikuwa akiamka asubuhi anawaza samaki, leo anabadilishwa, akiamka asubuhi asiwaze samaki, aanze kuwaza watu. Na Yesu akamwambia kwa ubatizo, akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa hutakuwa ukivua samaki, utakuwa unavua watu. Ni neno la Mungu alilomtamkia Simeon Petro. Mabibi na mabwana, alikaa Simeon Petro kwenye nyavu zile zile, kwenye chombo kile kile, kwenye bahari ile ile ya Genesareti. Ni hapo hapo Yesu alipomkuta na akabadilisha lifestyle yake. Kwa maana nyingine, siko hapa kukushawishi uache kazi, lakini niko hapa kukuambia mahali ambako Mungu amekupa nafasi ya kukaa, ziwe ni nyavu, hata kama hazikuwa zimevua samaki, iwe ni boti hata kama imeshachakaa, iwe ni kampuni hata kama inaishia kwenye ufilisi, lakini from there there are some divine changes. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kutoka hapo pana divine changes na mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Can we imagine namna ambavyo Yesu alikuja na imagination ya Simeon Petro na akajua ya kwamba ninamwazia huyu kuwa mkuu wa kanisa, lakini Simeon anawaziwa kuwa mkuu wa kanisa, kuwa mtu ambaye kanisa anakabidhiwa funguo na mamlaka, funguo mbili, funguo ya mbingu na nchi anakabidhiwa. Na Yesu anazo hizo funguo, ni mawazo ya Mungu. Na Simeon hana habari wala connection ya hayo mawazo ya Mungu, na Yesu yuko hapo jirani. Sasa sisi tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na watu wanaamini Mungu yuko mbinguni, lakini tunasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unaonaje namna ambavyo Yesu yuko pale na funguo na Simeon Petro hana habari? Mawazo yale ambayo Biblia inasema, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, ili kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Unaonaje mawazo ya mbingu yalivyo ya thamani na kulivyo na vitu vya thamani vimekuzingira? Yaani kama ungekuwa na mtandao unaosoma, ungekuwa umezungukwa na vitu ambavyo GPS ambayo ungesoma nayo, ungekuta una vitu na fursa nyingi ambazo zimekuzunguka. Lakini Simon bado ana msongo kwa sababu hajapata samaki na anaosha nyavu. Ameenda mpaka kwenye ziwa, amevua samaki, amepata samaki, moyo wake umechangamka. Kwa maana nyingine, moyo wa mtu unapochangamka, ndipo anapoelewa kwamba na ufunuo. Hakuna kitu kibaya. Hata mimi siwezi kuwa mchungaji wa wenye njaa, watakusumbua tu. Mchungaji wa wenye njaa ni shida. Punga mkono wako pamoja nami. Tunatamani angalau tukisema jamani, tuna jambo fulani tunataka kufanya hapa, watokee watu wawili watatu wanaoeleweka. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini unakuwa mchungaji wa watu wenye njaa, yani hawana nafasi, wana uchungu, wana hasira. Ni akina Petro, hakuna kitu kinaenda. Kila mara ukizungumza nao hawaelewi. Lakini nataka kuzungumza hapa, nasema life changing process, asili na sheria ya maisha. Unaweza ukaishi alafu haujawahi kuishi hapa duniani. Na mimi nasikitika kufundisha somo hili, how to be a better you, kwa sababu kuna watu ambao wanakufa hawajawa better, hawajawa wao. Mtu unazaliwa mpaka unakufa hauna life skill na haujakuwa wewe. Na ama sijui nikuite uliishi jamii, sielewi, lakini najua katika masomo kama haya, unafikiri Petro angekufa siku moja kabla Yesu hajamkuta, huyo angekuwa amekuwa yeye? Asingekuwa yeye, angekufa tu kama muhuni fulani. Lakini ndani ya maisha ya mtu kuna life changing process. Turudi kwenye ajira ya mtumbwi wa samaki na nyavu ambazo zilienda kuvua several times bila kupata samaki, na pale pale Petro akakaa. Lakini kilichokuwa kinashtuliwa pale ni capacity of thinking, namna ambavyo mbingu zilikuwa zinataka kubadilisha mtazamo wa Petro wa kufikiri juu ya hilo ziwa la Genesareti peke yake. Badala ya kufikiri juu ya ziwa, afikiri juu ya dunia nzima. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alisababisha samaki wasipatikane, ziwa likawa tasa, kwa sababu ndani ya maisha ya umri wa Petro, umri wa Simeon, alipaswa kuwa na miaka ya kukaa kwenye samaki, miaka ya kunuka shombo la samaki, miaka ya kukaa kwenye hilo ziwa la Genesareti, na muda wake wa kukaa hapo ulikuwa umeisha, lakini yeye mwenyewe hataki kutoka. Jana nimepata changamoto kweli, na watu wamecomment sana kwenye line yangu juu ya kustaafu. Wakaniambia kuna baadhi ya nchi, unajua mimi nazungumza na mataifa mbalimbali duniani na ni mchungaji wa mataifa mbalimbali.
Sema kuna baadhi ya nchi fulani walinitumia email, wamenitumia WhatsApp, wanasema kuna na sheria ambazo zinawasababisha wanashindwa wakati mwingine kuondoka kazini kabla ya wakati wa umri wao wa kustaafu, kwa sababu wanafungwa. Hata kama ukiondoka utakaa mpaka miaka 60 ndio ulipwe. Sijui ni nchi gani, I don't know. Lakini they have to think beyond the box. Punga mkono wako pamoja nami. Mimi sielewi, lakini inapaswa watu wafikiri sawa sawa, kwa sababu kuwafunga watu na mnyororo wa chuma si sawa. Kufikiria au kushikilia fikra za watu zikae pale pale, no. No. Wanapaswa kufikiri hao. Sijui ni Dubai au Qatar, watajua wenyewe. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini they have to think. Lazima ufikiri juu ya haya. Mabibi na mabwana, Simeon Petro alipokwisha kukaa hapo, alijua ya kwamba maisha yangu mimi nitafia hapa, lakini mbingu zilikuja kumuondoa pale ambako alikuwa amekaa. Uzuri ni kwamba boti ile na nyavu zile ndizo zilizompeleka kwenye another step. Na ndicho nachokuambia, ajira yako, taaluma yako, mahali ulikoajiriwa ukakaa hapo, anza kufikiri kutoka hapo, kwa sababu sio mpango wa Mungu mtu azaliwe mahali hapo aishie hapo mpaka aondoke hapo na mkongoja akiwa anatetemeka. Sio mpango wa Mungu. Hauwezi kufika mahali ambako unafikiri kuwa. Punga mkono wako pamoja nami. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwalimu, alisoma education, alifundisha mwalimu kama mwalimu, akafundisha sekondari mpaka anakufa, pamoja na heshima za PhD nyingi alizopewa, lakini hakuwahi hata kujiita daktari, bado alijiita mwalimu. Lakini ni mwalimu ambaye alifika mahali akafika mahali pakuwa yeye alikufa akiwa president. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Amefanya kazi kubwa ya bara la Afrika, lakini si tu kwamba alikuwa hapo hapo, ila ile fimbo yake ya ualimu alitembea nayo kila mara, alikuwa nayo. Alikuwa anakumbuka kwamba mimi ni president, lakini mtumbwi huu, hii boti hii na nyavu hizi ndio zimenifikisha pale ambako nipo leo. Alielewa. Lakini kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba watakaa hapo even death. No, hautakaa hapo even death. Hautakaa hapo even death. Hata Mama Magufuli alikuwa mwalimu wa shule gani hapa katikati hapa, wa shule ya msingi, lakini leo ni first lady wa nchi hii. How to become a better you. Huwezi kufikiria kwamba hapa nilipofikia ndio hapo hapo na kuanza kutafuta urithi na kutafuta kuchimba kaburi niziko Kinondoni Mwembejini. We upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Nyavu zile zile na boti ile ile ilimupgrade Petro akafika mahali fulani. Sasa sina nafasi ya kuzungumza sana hapa, lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, labda mimi niseme hivi. Nina quotation moja hapa, naomba niisome kwa kweli. Mimi sio si mnenaji, sio mtu sana I'm sorry. Sio mtu sana wa kufuatilia mitandao, lakini niliona quotation moja hapa ikanifurahisha sana, na mimi nikasema ni lazima niangalie kwa namna ya pekee na ya tofauti. Mtu mmoja hapa anaitwa President Kenyatta wa Kenya aliposti hapa posti yake moja hivi, anasema bitter truth, yani uchungu unaouma, bitter truth. Can you hear? Unaweza kusikiliza pamoja nami? Hebu punga kwa Tanzania mnapenda kuajiriwa. Yaani kugusa ajira tu watu wanakasirikia. Nawaambia lazima mchangamke. Kutoka kwenye boti utatoka, lakini hautoki kwa hasara, unatoka kwa faida. Wako wapi washindi hapa? Pigie Jehova. Haleluya. Ngoja nikuambie hata kabla sijaendelea kufundisha. From day one ya kuajiriwa, unapopokea barua ya kuajiriwa kwa mkono wa kulia na kwa mkono wa kushoto, anza kufikiri siku ya kustaafu. Oh. Na ndipo utakapokuwa retired but not tired. Hamtaki wa Tanzania.
Nataka mali ya shirika na mali ya umma kutumia brain hamtaki, na mwalimu wenu balaa. Sasa nisikilizeni vizuri. Kenyatta anasema hivi, President Kenyatta of Kenya anasema bitter truth. Anasema if you really love your children, get a business, not a job. Kama unawataka watoto wako, fikiri juu ya biashara na sio kazi. Because when you die, your children cannot inherit your job. Unapokufa watoto wako hawawezi kurithi kazi yako. But they can definitely inherit your business. Lakini kwa vyovyote vile wanaweza kurithi biashara. In fact, if you die on the job, your boss will replace you before your burial. Kwamba unakufa ukiwa umeajiriwa, bosi wako ata replace, atabadilisha nafasi yako na kumpa mtu mwingine. Kama ni mimi mchungaji Kimaro, atapangwa mchungaji mwingine hapa wa kuandalia mazishi yangu mapema haraka sana na diocese. If your family live in the company house, they will kick them out before they can say anything. Kama walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya shirika, wataondolewa haraka bila kusema chochote. So, when you close from the work, don't go and watch television. Kwa hiyo unapotoka kazini kama leo, ila ninyi mmeokoka hapo, mjipigie makofi. Kwa ninyi mlioko hapa mmeokoka, na wale wanaotusikia kwa njia ya radio pengine na YouTube. So when you close from work, don't go and watch television. Go home. Sasa msiende nyumbani. Go evening glory Kijitonyama. Anasema go home and think of a business idea. Go home and think about a business idea. Nenda nyumbani, usiende kuangalia television, usiende bar, nenda kanisani, nenda nyumbani. Ukikosa kosa, njoo Kijitonyama Evening Glory, discuss about business idea. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia. Huyu ni president wa Afrika aliyenishawishi. Potelea mbali, acha niseme muhadhara na mubashara, amenishawishi kwa idea hii. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Usiende kuangalia television. Na mhubiri mmoja wa South Africa, Pastor Chris, akasema you are going to watch the television hours and hours. Unaenda kuangalia television masaa na masaa. Wakati unaangalia vipindi vya wengine unajiuliza swali hili, na wewe utaangaliwa lini kwenye hiyo television? Au utaishia kuangalia wengine na kuwapigia makofi sebuleni kwako? Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza kufikiri na mimi naanza kuonekana ITV, naanza kuonekana TBC, na mimi nianze kuonekana somewhere all over the world. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. This is the idea ambayo Kenyatta anasema, president wa Kenya, I like, lakini amesema ni bitter truth. Eh? Ni uchungu unaouma na kuandalia watu mioyo yao. Lakini kwenye ziwa lile lile, kwenye boti ile ile, hapo ndipo Petro alipokutana na Yesu. Ni mara ngapi kwenye ziwa lile lile unaona mpaka kampuni inapata hasara? Unajua mpaka ziwa limeacha kutoa samaki. Simeon hajawahi kufikiri kuondoka pembeni ya hilo ziwa, bado yuko pale pale. Amevua makonokono na matakataka na mawe ya bahari na matakataka ya bahari na meno za maiti yaliyochukuliwa na maji huko, anachambua tu, bado yumo tu. Yesu anamwambia hivi, huyu mtu hapa amefungiwa na kitu gani? Nitamtoaje? Ngoja nimpeleke aende akazipate za kutosha, na wakati anazipata moyo wake utabadilishwa, understanding yake itabadilishwa, na akishabadilika kwenye thinking, huyo atakuwa mtumishi wangu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nawaambieni kila siku itokayo kwa Mungu, fikiri juu ya business, fikiri juu ya mambo ambayo ni ya kibinafsi yatakayokuinua baada ya hapa na baada ya ajira ulionayo. Lakini fanya kazi sana kama Simeon alivyofanya kazi sana mpaka alipoambiwa arudi mara ya pili tena ziwani, akarudi tena. Lakini kutoka hapo Bwana alimuinua kwa namna ya pekee na ya tofauti. My God, Muda wangu unaisha, lakini sijafundisha chochote hapa. Vazi hilo la pili ni vazi la wanafunzi ambalo Yesu alimwambia Simeon Petro, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Na life changing yake ikaanzia hapo. Akaondoka from past to peace, akavaa vazi la pili ambalo ni vazi la wanafunzi, ambalo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaonekana kwa mavazi yao. Hata wakitembea walikuwa wanaonekana, hata wakisema walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo mara hii tena hakuonekana na shombo la samaki, hakuonekana tena na mavazi yale yale ya wavuvi, hakuonekana tena na tabia za wavivu, hakukaa tena kwenye ziwa la Tiberia. Aliondoka pamoja na Yesu. Leo wako Kapernaumu, hapa wako Jerusalemu, leo wako Bethania, leo wako Kana ya Galilaya, leo wako hapa. Biblia inasema Yesu akamuingiza chuoni, akatembea naye katika chuo cha theolojia 3 years, miaka mitatu ndani ya chuo cha theolojia. Ameondoka kwenye uvuvi wa samaki. Ni mtu yule yeye aliyekuwa anadhania ya kwamba atakaa hapo daima. Ndio maana nawaambia watu, don't allow your past to control your future. Kama uliwahi kuvuta bangi zamani, haujawahi kuvuta bangi wewe. Hata kama mpaka leo unavuta bangi, bado mimi nakupenda na nakuheshimu, kwa sababu ninajua ukiamua kustaafu bangi utaungana na wastaafu wenzako akina Barack Obama. Haleluya. Ndio, ukistaafu bangi leo unaweza ukaleta changes kwenye maisha yako. Every bad behavior you have, when you are going to change your thinking, you can change your life. My God, my Lord. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Unaweza kubadilisha maisha yako. Na Biblia ninayosoma inaniambia akavaa mavazi ya wanafunzi, akatembea pamoja naye. Alimuona Lazaro akifufuka, alimuona watoto wale ambao Yesu aliwafufua mara mbili, alimuona mtoto wa mjane wa Naini akifufuka, alimuona mtoto wa mwanamke aliyekuwa kichaa aliyekuwa anakaa kwenye makaburi miaka mingi. Simeon aliona 3 years ndani hapo katikati. Nisikilize sawa sawa. Yesu akamwambia Simeon, wewe ndiwe Petro. Ilikuwa ni mahali ambako Yesu ameenda na akaanza kuzungumza pamoja naye. Na leo kwa Jerusalem ni pale Tel Aviv. Akamwambia hivi, wewe ndiwe Petro, Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ambayo leo ni Tel Aviv, ndio makao makuu, actually ndio pana airport kubwa pia ya Israel. Hapo akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Anambadilisha mindset yake kutoka kuwa Petro kutoka kuwa Simeon mpaka kuwa Petro. Na Biblia inasema akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Nami ninakupa ufunguo, lolote utakalofunga duniani limefungwa na mbinguni, na lolote utakalofungua limefunguliwa na mbinguni. Hiyo ni proposal idea ya how to become a better you. Yesu anamwambia unatoka hapa ulipo unaenda kuwa hivi. Wewe uko hivi, utakuwa hivi, utakuwa na mamlaka ya mbingu na ardhi. Ni unalijenga. I'm going to establish my ministry. Na neno kanisa lilitamkwa kwa mara ya kwanza hapo Kaisaria Filipi. Na kama kuna, nilipoenda Jerusalem nikatembelea hiyo Israel, lakini nilipofika Kaisaria Filipi nikawaambia watu kuna makosa yamefanyika hapa Kaisaria Filipi. Palipaswa kujengwa jambo la kihistoria la kuonyesha kwamba hapa ndipo kwa mara ya kwanza kanisa lilitamkwa kwa mara ya kwanza Kaisaria Filipi. Na Biblia inasema Yesu akamwambia pale Kaisaria Filipi, akamwambia hapa ninalianzisha kanisa na wewe ni mwamba. Hautaitwa Simeon, utaitwa mwamba. Unabadilishwa, even your name, your address will change completely. Anwani yako inabadilishwa. Hautaitwa Simeon, utaitwa Petro, rock, mwamba. Na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Nina propose idea ya kulijenga kanisa, na kanisa litakuwa na funguo mbili, ya kufungua mbingu na ardhi, na wewe utakuwa owner wa huo ufunguo, ninakuachia Petro. Huyo mtu ameambiwa namna hiyo. Biblia inasema siku nyingi baadaye Yesu akakamatwa. Alipoona bakora na mijeledi, walipomwambia na wewe ni mmoja, asema tafadhali wala simjui mtu huyu. Ndio nayosema sasa, how to change your life. Namna gani wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukaona mambo hayaendi sawa sawa. Biblia inasema alimkana Yesu mara tatu. Baada ya hapo Yesu alipofufuka aliacha memo kwenye kaburi kwa malaika. Akamwambia nendeni mkawaambie wote na wanafunzi wote na wale wote na ndugu wote kwamba nimefufuka, nimeenda Galilaya, ndiko atakakoniona. Watangulie kwenda Galilaya. Nendeni mkamwambie na Petro, purposely Petro, ya kwamba aende Galilaya. Petro hakwenda Galilaya, bado alirudi kaburini. No, hiyo siwezi kuhangaika nayo, sio saizi. Lakini Biblia inasema vazi hili la pili la wanafunzi Petro alilivua. Baada ya Yesu kufufuka, akaamka na idea nyingine. Akawaambia kwamba wanafunzi wenzake, akawaambia naenda kuvua samaki. Na walikuwepo timu, na wale wakamwambia tutakwenda pamoja nao. Aliwahi kuacha samaki na boti. Ametembea miaka mitatu. What I'm talking to you, from past to peace, how to become a better you. The challenge you are going to face. Kuna changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo unapoanza kufikiri kunuia kubadilika. Resistance is there always. Unaweza ukakutana na changamoto na upinzani kwenye maisha yako, lakini bado wewe una safari. Wako wapi watu wanaosema nimeanza safari? Unaweza ukakutana na changamoto, lakini amini na jiambie nafsini ya kwamba nimeanza safari ya from past to peace. Biblia inasema hivi, walipofika Yesu akajua kabisa Simeon ameenda kuvua samaki. Yesu akamfuatilia huko huko alikokuwa ameenda kuvulia samaki. Alipoenda akakutana naye. Na hapa wa theolojia tunasema always, saa nyingine na mara nyingi, your past will follow you. Your past will follow you. Na ndio somo nitakalofundisha siku ya Jumapili. Namna ambavyo past ya wana wa Israeli iliwafuata mpaka kwenye bahari, wakati ule bahari ya Shamu. Namna ambavyo zamani za Petro zilimfuata. Alipofika baharini akavua lile joho, akabaki uchi. Hapa hana nguo za mvuvi, hana nguo za wanafunzi, akabaki uchi. Sikiliza neno la Bwana. Biblia inasema hivi, naye Simeon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi. Unajua, ukishapata idea alafu ile idea niliyofundisha juzi, nia, ukaanza nia na nia ikashambuliwa na ukarudi, unakuwa naked. Are we together? Leo ninafundisha watu, nataka watu wafikirie. Yaani sina mpango ule wa kurukaruka hapa. Nimevaa suti kutoka Marekani. Uheshimu suti ya mhubiri. Hello? Yaani uende taratibu. Uheshimu suti imepanda ndege hii. Punga mkono wako pamoja na Hallelujah. Can you think? Idea ya kanisa is there. Idea ya kuwa mkuu wa kanisa anayo. Yesu amekufa mpaka amefufuka, amemuona. Ameshuhudia, maana yake alienda kaburini hakumkuta. Lakini your past, it is so powerful and tough. Sometimes zamani zako zina nguvu ya kukufuatilia. Na hakuna mtu ambaye nimewahi kumuona duniani kwenye hii Biblia ambaye zamani hazikumfuatilia. Jumapili tutadiscuss kwa kina. Your past will follow you. And don't allow your past to follow you, even to destroy your future. Hayo makofi hayatoshi. Hallelujah. Leo unafundisha vitu vigumu kweli. Ukijiangalia bila kujihurumia, kama ukikubali kufikiri pamoja nami, utajikuta ya kwamba once unapokuwa na idea halafu your past Zamani zako zikaja zikainyakua ile idea, hautaweza, hauna mtaji, hauna elimu ya kutosha, hauna nini. Hiyo ni past inakufuatilia. Na hiyo past ikija, ikishaondoa ile idea, hautabakia na vazi, utakuwa naked. Petro sasa hakuwa na vazi la uvuvi, hakuwa na vazi la wanafunzi. Biblia inasema alikuwa uchi. Na Yesu alipojua ya kwamba huyu ni Bwana, Biblia inasema akajitupa baharini na akazama baharini, akajitupa kwenye maji kwa sababu alikuwa uchi. Bado Yesu ni wa upendo, akaenda akazungumza naye, akamuita taratibu, akaenda akamtengenezea chai, akaenda akamtengenezea. Ndio maana nawaambieni jamani, duniani kuna sababu sana ya kuwa na malezi. Malezi ni ya muhimu. Na ukishaona mtu anasema mimi sina mpango na mtu yoyote, huyo ujue tu kwamba hata kuwepo tu atakuwa naked. Yaani huyo hawezi kuwa na vazi la uvuvi wa samaki, wala hawezi kuwa na vazi la wanafunzi, atakuwa naked somewhere. Lakini ahimidiwe Yesu kwa sababu alienda kumfuatilia Simon Petro. Na ni maombi yangu Yesu yule aliyemfuatilia Simon Petro even alipokuwa naked akufuatilie na maono ambayo unayo kwenye maisha yako. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Akaenda akazungumza naye na akamwambia Simon Petro, akamwandalia chakula, hakwenda kumgombeza. Mabibi na mabwana, hebu katika idea ulionayo tafuta mtu mmoja unayemwamini, mueleze ili aifuatilie hiyo idea kila mara kukukumbusha ya kwamba ulisema utafanya hiki. Kuna mwanangu aliniambia nategemea kuandika kitabu, na yeye yuko shule ya msingi. Kila siku namwambia umeshafika ukurasa wangapi, umeshaanza kuandika nini? Lazima ufuatilie, kwa sababu past ya mtu inaweza ikamrudisha na akabaki kuwa naked. We have a lot of challenge. Mtu mmoja akaniambia kabla dhiki ya dunia haijakubadilisha, ibadilishe dhiki ya dunia wewe uwe na furaha kwenye maisha yako. Hebu inua mkono wako halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Wako watu wangapi hapa ambao wamekuwa naked? Walianza na idea. Simon Petro ana idea na ahadi na agreement na Yesu ya kwamba wewe utakuwa the first bishop. Hutaitwa Petro, hutavua samaki, utavua watu. Lakini Simeon tena amerudi kule kule kwenye ziwa. Wako akina Simeon wangapi hapa ambao mmekuwa kwenye ziwa? I'm not sure kama Mungu amenituma kwa zamu hii, pengine ninaweza nikawa mmoja wa wale ambao nimetumwa kukuchukua pembeni ya bahari ambayo umerudia tena kwenye maisha yako yale yale ya zamani. Niko hapa kukukumbusha ya kwamba you have a dream, you have a dream, you have a dream. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema nina ndoto, haijalishi nguvu ya zamani imenisukuma tena kule kule? Lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo, na washindi waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia inasema Yesu akaenda mpaka kule kule kwenye ziwa. Na waomba wazazi, msiwatupe watoto, hata kama amefanya a very mistake indeed ya wazi, lakini wafuateni kule ng'ambo. Sio wao, past yao, zamani zao zimewasukuma kwenda huko, zamani za mababu zao, laana za familia zimewasukuma kwenda kule. Lakini once ukimfuatilia mtu kama Petro, na yule ambaye anapotea ndiyo kichwa sasa. Nawaambieni siku zote, hakuna vijana wazuri kama wale wanaovuta bangi. Hakuna vijana wazuri, yani hakuna mtu mwema kwenye familia mwenye roho nzuri kama yule anayevuta bangi, wanayemuita teja, wanayemuona hana maana. Wafuatilieni watoto wenu. Punga mkono wako pamoja nami, wafuatilieni tu, bado ni watu wa maana kwenye maisha yao. Biblia inasema Yesu alipoenda akamkuta Simon yuko uchi. Hapo akumvisha vazi la wanafunzi, akamvalisha vazi la kichungaji, akamwapisha mara tatu. Simon, wanipenda kuliko hawa? Asema ndiyo Bwana, lisha kondoo zangu. Simon, wanipenda? Ndiyo Bwana, chunga kondoo zangu. Simon, wanipenda? Ndiyo Bwana, lisha kondoo zangu. Lisha mara mbili, chunga mara moja. Biblia inasema kutoka hapo Simon Petro baadaye akavaa vazi la tatu ambalo ndilo nalohubiri jioni ya leo, ambalo lilimpelekea akachukua microphone baada ya siku 50 akahubiri yule aliyemkana Yesu mara tatu, Yule aliyekuwa na mashaka, mindset yake imebadilika, the way of thinking imebadilika. Akahubiri, watu 3,000 wakaokoka kwenye mkutano mmoja pale Jerusalem. Simeon Petro wakamwita, wakamwambia kuna mwanafunzi anaitwa Tabita amekufa. Simeon akasema stopisheni mazishi na kuja hapo. Akasimama ng'ambo ya maiti, akamwambia Tabita ondoka. Tabita akaondoka. Simeon Petro baada ya hapo akalisimamisha kanisa. Ndicho kitu kinachoitwa St. Peter Rome, mahali ambapo leo kanisa lina nguvu. Wako wapi watu wa vazi la tatu hapa? Ningewaona washindi hapa. Nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni mtu wa vazi la tatu. Watikise tena vazi la tatu. Haya ya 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 ya. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria wote mlioko hapa paka kule nje, paka wale wanaonisikia dunia nzima, yule Yesu aliyemfuata Petro afuate kazi ya mikono yako, afuate maisha yako, akuondoe kwenye ng'ambo ya bahari. Nasimama hapa kusema mawazo yako hayatakufa. Wako wapi watu waliokuwa na mawazo hapa, wamekutana na changamoto na wamerudi nyuma? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ndiwe Petro, waambie tena wewe ndiwe Petro. Juu ya hilo ya huo mwamba Bwana ameweka kanisa, wewe ndiwe Petro. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi ya shangwe. Wako wapi washindi walioko hapa? Pigie Jehova tena. Haleluya! Mabibi na mabwana, ninasimama hapa kusema idea yako uliokuwa nayo, hata kama imefuatwa na challenge, woo, hiyo challenge itayeyuka mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sijaona washindi walioko hapa ambao wanasema sintarudi pale nilipotoka. Kama kuna watu wanaosema sina mpango wa kurudi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Walioanza safari wangenisaidia kupiga makofi. Sema tena kwa sauti kubwa, from past to peace, from past to peace, from past to peace. Alafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii, yule Mungu aliyemtenga Petro na shombo la samaki, Yehova akutenge na dharau ya wanadamu, akutenge na uzushi wao. Kama ulikuwa unadharauliwa, pokea heshima ya mbingu kwa jina la Yesu. Pokea heshima ya mbingu. Wako wapi watu wanaosema, "Ee Bwana uniheshimu tangu leo"? Bwana Mungu akamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja nawe, nami ninaanza kukuheshimisha leo. Wako wapi watu wanaonielewa? Ninawatabiria mbele za Bwana, Bwana akakuheshimishe, Bwana akakushangilize, Bwana akakuinue. Najua mawazo yako yamechoka, lakini hautabaki kama ulivyopokea. Nasema tena, pokea. Wako wapi akina Petro wa leo? Pigie Jehova maga, piga Yesu asikie, piga vigelegele, piga shangwe kwa Jehova. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano. From past to peace, from past to peace, from past to peace, in the name of Jesus. Woo! You will never be the same again. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninawatangazia ninyi wote mnaoisikia sauti hii, your past is over. Your past is over. Your past is over. Wako wapi watu wanaosema my past is over, my past is over, my past is over? Acha mizimu ya kwenu ijue, acha maadui zako ajue, your past is over. Even your family, your past. Hallelujah. Your past is over. Wako wapi watu wanaosema my past is over? Piga high five kwa watu wanne watano. Toa unabii, acha useme, hata kama kuna laana, acha ijue ya kwamba my past is over, my past is over.
Kama our past tulikuwa tunakufa na kansa, tunakufa na ajali, tunakufa na ukichaa, tunakufa na presha, magonjwa ya ukoo yamefuatilia mabibi, yamefuatilia mababu. Nasimama kwenye madhabahu hii natangaza wasiwasi, your past is over, your past is over, your past is over, your past. Piga makofi Yesu asikie. Piga tena, haleluya. Woo! Kuna watu ambao past imewafuatilia. Past ya kansa kwenye familia ilimfuatilia babako, imemuua, imefuatilia kakako, imemuua. Past ya pressure, past ya kisukari, past ya magonjwa ya ukichaa ambayo inakuja past. Sasa hata babu yake alikuwa hivyo, hata mjomba wake alikuwa hivyo, hata shangazi yake alikuwa hivyo. Ni maombi ya Jumapili ijayo. Nataka nikwambie, I declare and I decree as a servant of God, your past is over, your past is over, your past is over. Piga makofi Yesu asikie. Woo! Piga shangwe, hallelujah. Your past is, your past is, your kisukari is, kisirani na balaa is, mateso na huzuni is, kuvunjika kwa ndoa is. Hivi kuna watu wanaomaanisha hapa mambo ya kisukari, ya pressure, kansa, figo, kichaa is. Piga kelele, sema my past is over, my past is over, my past is over. Hallelujah. Kama past ya Petro iliyompeleka mpaka kumvua nguo akabaki uchi, kama Yesu alifika akamuondoa, jioni ya leo na kesho kutwa Jumapili, hakuna atakayebaki kwenye shombo la samaki. Hakuna anayebaki kwenye shombo la samaki. Wako wapi watu wanaosema sibaki? Wako wapi watu wanaotia ubishi hapa, wanaosema sibaki, sibaki kwenye laana ya mababu, sibaki kwenye laana ya mabibi, sibaki kwenye mateso, sibaki? Piga makofi ya shangwe, pigie Jehova. Hallelujah. Your past is over. Mambo mangapi yamekuwa yanajirudia rudia kila mara? Unaanzisha hiki kinakufa, na mwaka juzi tena kilikufa, na miaka mingine tena ilikufa, na kuna historia ya waliokufiwa tena na vitu, wakafiwa fiwa na makampuni, wakafilisika, ndoa zikavunjika. Una historia ya mashangazi. Yani una past enough. Na kuomba, if you have any past tough, please Sunday tukutane hapa. Wako wapi watu ambao wanasema yes? Na una watoto wamesumbuliwa, ni uzao wao, ni uzao wako. Kuna mapasti huko ya magonjwa, watoto wanaharibika, wanafanya vitu haviendi, kuna uzito, kuna lipasti kwenye ukoo wenu. Leta hilo lipasti Jumapili hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mimi nina lipasti la kwangu, na lipasti la kwangu nimelibeba, na najua kwenye madhabahu hii yule Yesu aliyemvalisha Petro mavazi ya uaskofu atanivalisha na mimi hataniacha. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Muonekano wenu lazima muonekane kivingine, lazima uonekane kivingine. Alafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Inua mkono wako juu. My time is over. We are going to pray for you unless otherwise Sunday morning. Tafadhali Jumapili usikose kufika. Na majina ya watoto, walete na majina ya watoto wako kabisa. We are going to declare, lazima tutangaze wazi wazi. Zamani kama zilimshika Petro zikamwachia, Yesu akawaondoa, akamtenga na zamani zile za shombo la samaki, akamvalisha joho la kiaskofu. Tangu siku ile akaitwa Muhasham Baba Askofu, the first bishop, no matter the challenge of the past. Na mimi nataka nikwambie kuna jambo linatokea kwenye familia yenu na kwenye ukoo wako na kwa watoto wako, lazima litokee kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami.
Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana umesema na moyo wangu. Nimelisikia neno lako e Bwana. Najua zamani zangu zinanifuatilia. Najua my past inanifuatilia. Lakini natangaza hivi leo, from past to peace, kutoka zamani mpaka amani. Yale yaliyoua babu zangu, yaliyoshambulia maisha ya watu, yaliyoshambulia babu zangu na baba zangu na ukoo wangu, hayatanishambulia mimi wala hayatashambulia watoto wangu. Lakini zile tabia ambazo zimenirudia mara kwa mara zikiharibu future yangu na historia yangu mbaya inayoinuka juu yangu, ninaikataa leo kwa damu ya Yesu. Sintakuwa Simeon, acha nikawe Petro. Sintakuwa Yakobo, acha nikawe Israeli. Sintakuwa Abraham, acha nikawe Ibrahim. Baba, leo ninatangaza maisha yangu yabadilishwe, tazamo wangu ubadilishwe, mipango yangu ibadilishwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila asili, kila zamani na nguvu ya dhamani inayofuatilia maisha yangu, kila maumbile ya zamani, tabia za zamani, mipango ya zamani ya uharibifu na laana ya kunizuia kukua, tangu leo natangaza mwisho kwa damu ya Yesu, kwa maisha yangu na maisha ya watoto wangu. Mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaombea mawazo yangu na fikra yangu, acha nibadilishwe. Ninavaa vazi la tatu kwa damu ya Yesu. Kila roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia fahamu zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba kwa dakika hizi chache. Napoomba kwa ajili yako, inua tu mkono wako, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu neno kwa dakika hizi chache. Jehova Mungu wa rehema, Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye neema na huruma, unayevibariki vizazi elfu elfu, e Bwana, vya wale wanaokujia. Rehemu e Mungu wa Israeli, hata ikiwa kuna dhambi stahilio mauti, uwarehemu watoto wako. Usikie sala na dua na maombi, uwabariki watoto wako jioni ya leo. Baba, tunavunja maroho ya zamani, magonjwa yanayofuatilia ukoo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ambayo yamekuwa kwenye familia, magonjwa ya ukichaa, magonjwa ya kifafa, magonjwa na ajali zinazotokea, roho la ufukara na jangwa, kila aina ya zamani inayozunguka kwenye nyumba za watu, inayozunguka kwenye familia za watu. Baba, tunavunja jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Onekana katika maisha ya watoto wako, wazingire kwa damu yako ya thamani. Onekana mfalme wa majeshi katika njia zote na mapito ya watoto wako, wazingire kwa damu yako ya thamani. Mambo mapya na jambo jipya likaonekane juu yao. Asante kwa sababu tazama yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita, naam yote yamekuwa mapya. Acha yakawe mapya, wala sio machache. Ya kale yapite, mapya yaonekane katika maisha yao. Wape mindset kwa upya, wape mtazamo kwa upya watoto wako, kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Baba, ninaomba usiku huu uwalinde watoto wako wanapoondoka hapa. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, na ninakusihi Bwana, usikubali dhabihu na sadaka tunazotoa jioni ya leo. Uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Tubariki sasa na daima, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo likafanikiwe. Mungu akupe nyakati mpya. Nimekubariki kutoka kwenye madhabahu hii. Tazama ya kale yamepita, Naam, yote yamekuwa mapya. Mungu akupe nyakati mpya kwenye maisha yako. Your past is over. Your past is over. Akubariki Mungu Mwenyezi, uanze safari ya kutoka past to peace in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue sadaka yako tafadhali. Tafadhali pale ulipochukua sadaka yako nzuri ya baraka, unapotoa ukiwa unaomba na kunena, pale nyuma bado pana vitabu vile ambavyo tumesema kama una nadhiri unaweza ukatoa, na kama hujaweka nadhiri unaweza ukachukua form pale kwa ajili ya sadaka ya nadhiri. Akubariki Mungu Mwenyezi. Usikose kufika siku ya Jumapili. Naomba ukifika kanisani kutakuwa na karatasi zitakuwa zimeandaliwa pamoja na bahasha maalum ambazo unaweza kuandika. Naomba andika majina ya watoto wako kwenye zile karatasi ambazo utapewa siku ya Jumapili kwenye milango ya kanisa. Utapewa hizo karatasi, utaanza kuandika majina ya watoto wako, utasimama na yale magonjwa yaliyo chronic kwenye familia, iwe ni kansa, ajali, vifo vya umri mdogo, utasa, kutokuolewa na kuoa, umaskini na ufukara, pengine pressure, kisukari, kansa, ukichaa, the past, every past in your family we are going to pray for, and may God bless you. Have a very nice night. Mungu awabariki sana, muwe na usiku wa baraka. Amen.
Sitabaki kama nilivyo, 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 sitabaki kama,
Sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo,
sitabaki kama nilivyo.